This is the one of the biggest derby match in the history of UEFA Champions League. Hii sio dabi ya Kariakoo wala dabi ya Cairo. Yaani hii haikuwa dabi ya kitapeli. Hakuna kuingia mitini. Dabi hii ni ya kweli, the Madrid Derby. Tumetoka kushuhudia moja ya mechi kubwa na ngumu katika kombe la mabingwa barani Ulaya, mchezo wa hatua ya 16 bora wa UEFA Champions League katika mzunguko wa pili uliowakutanisha Atletico Madrid dhidi ya Real Madrid. Dakika ya kwanza tu ya mchezo, Kono Kafa anaitanguliza Atletico Madrid baada ya kuweka mpira kambani akipokea asisti yake mwa Argentina Rodrigo de Paul. Mpira likiendelea kupigwa, Madrid wakiendelea kujitafuta na kuona kama atarudisha goli hilo. Boli likapigwa, mashambulizi ya hapa na pale, attempt zikaendelea kufanyika kwa pande zote mbili, lakini hazikuwa na matunda yoyote mpaka dakika 45 zinatamatika, Atletico Madrid 1 Real Madrid 0, aggregate 2-2. Tukarudi kuzishuhudia dakika nyingine 45 za kukamilisha 90 za kucheza, dakika ambazo zilijaa ushindani wa aina yake, kila timu ikishambulia kwa zamu. Dakika 70 ya mchezo, Real Madrid wanapata mkwaju wa penalty baada ya Kylian Mbappe kuchezewa rafu mbaya katika penalty box, penalty ambayo Vinicius Junior anashindwa kuikwamisha wavuni. Mpira likiendelea kuguswa, mashambulizi kama kawaida yakaendelea kupelekwa kwa pande zote mbili, mashambulizi ambayo hayakuwa na matunda yoyote mpaka 90 dakika za kucheza zinatamatika, Atletico Madrid 1 Real Madrid 0, aggregate 2-2. Tukaenda kwenye extra time, msako ukaendelea kama kawaida, lakini dakika 30 za extra time zikawa tasa kwa pande zote mbili, ndipo ukafika ule muda wa penalty. Kama unavyojua penalty zinaga mwenyewe, lakini Real Madrid amefanikiwa kuwa huyo mwenyewe mwenye penalty zake mjini. Real Madrid wanafanikiwa kushinda kwa mikwaju ya penalty, mikwaju 4-2. Rasmi sasa Real Madrid wanatinga katika hatua ya robo fainali ya UEFA Champions League. Hii ni kibabe sana. Kuna mpita njia mmoja aliwahi kuniambia kwamba ni bora mtoe Real Madrid UEFA katika hatua za awali, lakini sio kuanzia robo. Akaendelea kusisitiza kwamba Madrid ni UEFA na UEFA ni Madrid. E bana, hapa ni Super 12 ya Dino Television. Kama ndo kwanza unasikia sauti hii, naomba follow akaunti hii kwa taarifa nyingi zaidi za kimichezo. Kituo kinachofuata ni Madrid versus Arsenal katika hatua ya robo fainali ya UEFA Champions League.